Tupo na mashabiki wa timu mbili, Simba na Yanga. Nyuma ya jezi zao nilisoma kabla ilikuwa ni mume pamoja na mke. Nende nikaanze na mwenye jambo lake wa Simba. Habari yako?
Safi.
Wema.
Kwema.
Ni furaha kiasi gani leo umekuja na mume shabiki wa Yanga kuja kuona mpira wa Simba?
Kwanza na furaha kubwa. Furaha yangu ya kwanza nije niuone uwanja ulivyopendeza.
Mnashinda leo.
Kwa niaba ya Simba tumependezesha uwanja. Nataka nije niangalie boli safi. Ndio leo tunataka tuwajulishe kwamba wanaoisema Simba mbovu watakuja kujionea hapa leo.
Mnachomoka kwa Ahly.
Washakuja hapa mara mbili hawajachomoka. So wamekuja na kontena lao hapa la vyakula, wataliacha hapa hapa. Panyarodi wataligombea. Wataondoka, yani hata muda hautofika na hisi watakuwa washaondoka.
Saa 12 si mbali. Hayo maneno naongea na ujasiri gani hasa unakupa? Yaani nani anakupa kibuliko cha kusema maneno hayo?
Robertinho ndo ananipa jeuri hiyo pamoja na wachezaji wangu.
Leo ungetamani kwenye kikosi chako umuone mchezaji gani akianza na yupi akiachwa kuanza nje?
Pale kati angeanza Mzamiru na Kanuti. Ngoma akakaa nje kwanza. Baleke, Saido, Chama, Miquissone, Boko kipindi cha mwisho huko na Fili anakuja kumaliza. Na natamani sana nimuone na Inonga.
Inonga utamuona, utata upo kwa golikipa leo. Kati ya Ali Salim, Ayub pamoja na Aishi Manula. Yupo ungependa aanze leo pale golini?
Kama Aishi Manula yuko fiti anaweza kaanza. Kama hayuko fiti Ali Salum kadaka mechi kubwa tu. Wala hii hawezi kuwa na wasiwasi. Shadaka mechi karibia mbili kubwa za Wydad alishadaka. Kwa hiyo ana uwezo wa kudaka hata yeye Ali Salim, kwa sababu huwezi kumforce mtu ambaye unajua kabisa hajawa fiti na ametoka kuumwa.
Kwa nini Ali Salim na si Ayubu?
Ayubu kwa sababu tumeshaona sisi mashabiki Ayubu kama bado. Umeona na jinsi hivi tuna anavyoruhusu kufungwa magoli, imeonekana kama yeye mwenyewe anakosa kuwa na confidence kwamba anashindwa kujiamini na sisi hatumwamini. Alafu kiangalia mechi kubwa lakini ikatoka katika timu kubwa bado hatujamwamini, lakini ikiwezekana kama hao wote watakosekana itabidi yeye adake, hatuna jinsi.
Hamna jinsi, ikiwezekana yoyote atadaka tu. Yaani wewe mtu yoyote atadaka. Che Malone Fondoh ni beki ambaye mnamwamini. Lakini ana vitu vingi mguuni sana. Huoni kama kutakuwa na akifanya, huoni kama ataleta makosa mengi sana akiwa anacheza na timu kubwa kama Ahly?
Na hilo hata mimi nililifikiria. Mimi tu yani naona atakuwa ameshaambiwa kwamba hutakiwi kufanya yale mambo unayoyafanya. Kipata mpira we mbele, pata mpira mbele, mambo ya kumpiga mtu chenga Waarabu, yani Mwarabu umtoke chenga mara mbili mara tatu inakuwa sio kweli. Atakupokonya mpira mguuni, ataenda kufunga. Na Isa atakuwa amejifunza na yeye mwenyewe ashajua kwamba mechi za kimataifa lazima ucheze hivi, ligi kuu ucheze hivi. Kwa hiyo mimi naamini kwamba wachezaji wangu wote watakuwa wamejipanga kwa gemu ya leo ili wapate matokeo.
Kwa unavyodhani Ahly anakula goli ngapi hapa leo?
Siwezi kuhesabu anakula goli ngapi. Mimi nachotaka afungwe tu. Hata akifungwa moja, akifungwa mbili, mimi nachotaka afungwe.
Shemeji timu gani?
Huyu Yanga.
Tuongee naye tumwache.
Ongea naye.
Bwana shemeji sogea bwana. Tumepewa ruhusa na mama tuongee na wewe bwana. Maana ndo mwenye shughuli yake. Angekataa sisi tungeondoka hapa.
Shangaa unauliza timu gani kati mtu kushamuona magwanda hapa.
Lazima niulize bwana shemeji sasa, si ndo aniambie bwana.
Mwanajeshi au nani polisi? Shaona gwanda hizi.
Bwana nini hasa kimekuvutia leo kufika hapa?
Imenivutia hapa kwa sababu ni mchezo wa kimataifa. Alafu hichi ni kitu cha kwanza kuanzishwa Africa. Super League au African League ni ya kwanza na ndio inaanza. Kwa hiyo kwa kizazi chetu sisi, umri wetu sisi, kushuhudia kitu ambacho ni cha kwanza ni muhimu kuona katika macho yako mwenyewe. Alafu mimi nije kuhadisia wajukuu zangu, Mungu akiniweka hai. Lakini kwamba hichi kitu ni cha kwanza. Na kitu cha pili, mimi katika mechi za kimataifa huwa naisupport Simba. Ila katika mechi za nyumbani timu yangu ni Dar es Salaam Young African. Lakini kama kuisupport Simba katika mechi za kimataifa ni muhimu sana, na nabeba jopo lingine la watu wa Yanga wengine kwamba mpira si uadui, mpira ni amani, mpira ni upendo, mpira unaleta urafiki na mpira pia unapunguza magonjwa. Kwa mfano hizi dakika 90 unazokaa hapa, pengine ukishaenda kufanya zinaa huko, lakini kwa uwezo wake Allah unakuwa katika uwanja, mambo mengine yanakupita ya hanasa. Kwa hiyo kwamba Simba leo ana jambo lake. Simba leo yupo Tanzania. Simba leo yupo katika ardhi hii nilokanyaga hii. Hii ardhi unaona naikanyaga mimi. Leo mimi nakanyaga pamoja na Shemaloni hapa.
Leo hii mimi nakanyaga na Aishi Manula hapa. Yaani ninapokanyaga hapa katika ardhi ya Tanzania Aishi Manula yupo. Kwa nini nisimpende Aishi Manula nikampende mtu mwingine? Kwa nini nisimpende Ayubu nikampenda mtu mwingine? Kwa hiyo mimi ninachosema kwamba katika mechi za kimataifa mimi ni Simba na naishangilia Simba na naishabikia Simba.
Kuishabikia Simba haijatokea kutokana na bebi kushabikia Simba. Yaani wewe ukashabikia Simba kwenye mechi za kimataifa kutokana na mama mtu kuwa Simba.
Hapana, watu wengi wanawake wake zao ni Simba, waume ni Yanga. Mbona hawaji kuishabikia Simba? Mimi mwenyewe ndio nafanya vitu hivi viwepo. Kwa mfano labda nanunua jezi za Simba kuhusu mke wangu. Mtoto wangu mimi ana umri mdogo, lakini nimempa jezi pande mbili, pande Simba upande Yanga, kwa ajili ya mapenzi yangu mimi. Atapokuwa mkubwa achague timu, na akashachagua timu yake. Nimemwacha miaka mingi, kachagua timu yake anayoipenda sasa hivi. Hautomuona tena na jezi pande mbili kwa sababu timu anayoipenda ameshaichagua. Na mimi hapa nakuja hapa siji kushawishiwa na mke wangu. Mimi ndo namshawishi mke wangu tuje Benjamin Mkapa, na yeye kwa mapenzi yake hanakuja. Kwa hiyo sisi ni watu wa mfano kwamba mke na mume wanafanya kitu gani. Kwa hiyo mimi ninachokifanya hapa ni kwa mapenzi yangu, si kwa mapenzi ya mke wangu.
Ujaribu kwa shumu leo. Clatous Chota Chama anashinda goli, utanyanyuka kushangilia?
Sio mara moja, hata ukiangalia klipu zangu utaona mimi naishangilia Simba. Simba alicheza na Dynamo pale Chamazi. Mimi nikaruka uwanja, sijui nimerukaje, nikaenda kumkumbatia Che Malone. Kwa mapenzi yangu nimemkumbatia Che Malone, na yeye akasema kwamba fresh brother, umefanya kitu cha amani, mbona Messi anakumbatiwa itakuwa mimi? Nikamwambia fresh. Kwa mimi kwa mapenzi yangu naishabikia Simba, na Chama akifunga, sio Chama tu afunge, mtu yoyote akishinda, mimi naipigia Simba makofi, kwa sababu hili jambo ni la kitaifa na hili jambo ndo la kwanza kutokea katika Afrika, sio Tanzania, Afrika. Hii ndio jambo la kwanza kutokea leo hii. Najenga historia.
Kwa binafsi umeikubali Simba, umekubali moto wao.
Sio, unanielewa? Ili kombe ni la kwanza katika Afrika, na ili kombe ndo mara ya kwanza ndio kilichotuleta hapa. Mtu wa kwanza katika nani, bingwa sasa hivi anajulikana ni nani? Ni Dar es Salaam Young Africa ndio bingwa mara mbili mfululizo katika kombe la NBC. Hakuna mtu yote alichukua NBC, ni Young Africa. Lakini kwa upande wa leo Simba anachokifanya hichi, alipopata bahati ya kuchaguliwa, hii ni bahati, opportunity. Simba katika vilabu vinane, Simba sio wanane, lakini ikaitwa yeye. Wangesema wanaenda kinamba 1, 2 mpaka 8, Simba singekuwepo, lakini hii ni bahati. Kwa hiyo ni kama bahati, lazima na sisi tuoneshe kwamba tumepata bahati Afrika. Mimi nikienda Kigali Rwanda, naambiwa kwamba wewe Mtanzania leo mnacheza. Siambiwi Simba inacheza au Yanga inacheza au Lipuli inacheza. Naambiwa timu yako ya Tanzania leo inacheza, njoo iangalie. Kwa hiyo tunatoka katika mabweni yetu Rwanda, tunaiangalia Simba inacheza au Yanga inacheza.
Kwa hiyo wewe unamwombea Simba leo ashinde goli ngapi ili aweze
Mimi kwa uwezo wa Mwenyezi Mungu, Simba ashinde hata goli moja. Unajua kitu kimoja, furaha itafute pale pale, yani kwamba unapopata furaha leo, unapopata wakati wa kucheka cheka. Simba anapofunga goli moja pia ni goli. Akitolewa huko inakuwa aibu haipo. Hapa nyumbani ameondoka, watu wamefurahi. Kwa hiyo mimi naomba Simba afunge tu goli lolote, hata akipata goli moja watu watatoka uwanjani wakiwa wanashangilia.
Bwana, mimi nikushukuru sana.
Poa.